Sisi ni kampuni ya Uwezo Financial Services kutoka Dar es Salaam. Ni kampuni ya Tanzania Assemblies of God ambayo tunahusika na kutoa huduma za mikopo kwenye makanisa ya TAG nchi nzima, lakini pia tunakopesha wachungaji wote nchi nzima, na pia tunakopesha washirika wenye biashara mbalimbali, wajasiriamali. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kupata huduma ya fedha. Kwa sasa tuna ofisi mbili, moja iko Dar es Salaam makao makuu na nyingine iko Dodoma sana. Lakini pia chengine cha ziada ni kwamba tuna fursa ya kuuza hisa. Tunazo hisa milioni 5 ambazo unaweza kuwa mmiliki mmojawapo wa kampuni hii. Kwa hiyo nawakaribisha sana, na thamani ya hisa moja ni shilingi 1000 tu. Kwa hiyo unaweza ukanunua hisa kadri unavyoweza. Karibuni sana sana mgeni rasmi.
Asante sana.
Asante baba.
Asante. Amen. Tunawatakia mafanikio mema katika maonyesho haya.
Asante sana. Amina. Asante sana.
Asante sana wapendwa. Ni hapa ni wapi? Beroya. Beroya Mission Secondary School tumewatembelea katika maonyesho haya.
Karibu sana.
Mna nini?
Sisi hapa ni banda la shule ya sekondari Beroya Mission ambayo iko chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, chini ya idara ya maandiko na wanafunzi, iko Bagamoyo. Kwa hiyo tumekuja hapo kwa ajili ya kutangaza huduma zetu tunazozitoa, tukitoa huduma za kufundisha watoto, lakini pia ushauri wa kitaaluma kwa wazazi wale ambao kwamba wana shida mbalimbali na watoto wao, basi wakifika Beroya Mission wanapata huduma hizo za ushauri wa kitaaluma na namna ya kumtengeneza mtoto, hata kama wengine wamekwama kifahamu, basi tunamwelekeza na kumpa utaalamu wa kisaikolojia ambao unamwezesha yule mtoto na anakaa vizuri. Karibuni sana, kuna vipeperushi vyetu ambavyo kwamba vinaweza kupata mawasiliano hapa ili kwamba uweze kujiunga na shule yetu. Kwa sasa tunazo nafasi za kidato cha kwanza kwa mwaka 2022. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Karibu sana baba.
Asante sana. Je, mnawahudumia Watanzania wote au kuna mipaka?
Shule yetu kwa sababu ni ya taasisi ya dini, sisi tunatoa huduma kwa wananchi wote wa kila aina. Kwa hiyo tunahudumia Watanzania wa kila namna, awe na dini asiwe na dini, wote tunawapokea kwa ajili ya kuwatengeneza ili kwamba waweze kuwa ni Watanzania ambao ni wazalendo. Kwa hiyo tunachukua makabila yote na dini zote na mataifa yote pia. Karibuni sana.
Asanteni. Kwa majina naitwa Mary Liza, ni mwanafunzi wa chuo cha Help to Self Help, nasomea fani ya umeme. Kama tunavyoona saketi yetu hii tumetengeneza wenyewe katika chuo chetu. Hapa saketi yetu imeungwa miundo miwili, series na parallel. Kama tunavyoona taa zetu hapa zinawaka, taa hii imeungwa series ambayo switch hii ndio ina operate taa hizi. Tunasema series kwa sababu nikiwasha hapa zinawaka taa mbili, lakini ni mwanga hafifu. Lakini naona kwamba nikizima hapa zinazima zote, nikiwasha tena hii inakuwa haifanyi kazi kwa sababu hii switch imeundwa kama hii, imesimama kama master switch. Kwa hiyo inakuwa ni kama ndo inafanya kazi. Lakini taa hii tunaona kwamba hii switch inawasha taa yetu hii ambayo taa hii inaitwa, hii taa inaitwa floodlight, ambayo hii taa mara nyingi zinawekwa katika mauwanja makubwa, kama hata hapa tunaweza tukaweka taa hii kwa sababu ni taa ambayo ina mwanga mkali sana. Pia tunaona taa hii, switch hii ina operate taa tatu ambayo ina operate decoration lamp na hizi mbili. Pia ni sisi wenyewe tumefanya hii kazi, na kama tunavyoona pia switch hii ina operate taa mbili zilizobaki hapa hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba taa switch zote zinafanya kazi na circuit yetu inakuwa imetimia. Karibuni sana.
Tumewatembelea mabanda yenu, tumefutiwa na kazi yenu nzuri, na pia wadau wamewapata, na bila shaka leo ni siku ya kwanza ya ufunguzi, na kwa kweli kwa mamlaka ambayo nimepewa ya kuwa mgeni rasmi katika maonyesho haya, ninatamka na kuwatakieni baraka za Mungu na kusema kwamba sasa maonyesho haya yamefunguliwa rasmi hadi siku ambayo wamekusudia kumaliza, na karibuni sana. Amen.
Askofu, tupate kusikia maneno mawili machache kuhusiana na Hiki kitu ambacho kinafanyika hapa katika maonyesho haya ya idara ya miradi na maendeleo.
Bila shaka
Wewe unazungumza nini, lakini kwa wale ambao pengine hawajashiriki katika maonyesho haya, ikiwa ni maonyesho ya kwanza, una lipi la kuambia?
Kwa kweli mambo haya ni ya muhimu sana, na naona tu kama tumechelewa kufanya hivi, kwa sababu ukiangalia katika mabanda yote pamoja na kutoa huduma, lakini kuna maarifa mengi yanayopatikana ambayo taasisi hizi na mashirika na makampuni mbalimbali na wajasiriamali wetu wamekusudia kuwaletea wadau wao. Na kweli neno ambalo naweza kusema mimi mwenyewe nimejiridhisha kwamba huduma zimeletwa mahali hapa kwa ajili ya wananchi ni huduma njema na nzuri, na zaidi sana yale maarifa yanayopatikana. Na makampuni haya na mashirika haya na watoa huduma wote hawa walioko hapa ambao wamepata kuja kuleta bidhaa zao na kwenye maonyesho haya wanapatikana maeneo ambako tuko. Na wahamasisha watu wote popote walipo kwenye jiji letu la Arusha waje wajipatie maarifa na pia bidhaa ambazo ni standard kabisa ya aina mbalimbali ambazo tumeonyeshwa mahali hapa. Na pia wana muda sasa leo siku nzima ya kutembelea mabanda na kujionea wenyewe na kuchagua bidhaa ambazo watazihitaji na elimu na maarifa ambayo watafuatilia kwa ajili ya maisha. Na bila shaka kuna mtu anataka kufanya kitu lakini hajajua aanzeje, akitembelea haya mabanda ndio mwanzo wa kupata maarifa mahali pa kuanzia. Asanteni sana.
Mtazamaji, katika maonyesho haya ya mradi wa maendeleo ambao umefanyika katika kanisa hili la Bethel Christian Center, tunaye pia diwani wa kata ya Kimandolu, Mheshimiwa Joseph Abraham Joseph. Tuzungumze mawili matatu kuhusiana na kongamano hili, utuambie kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika katika kata hii. Wewe kama diwani una lipi la kuzungumza?
Ya, mimi kama diwani kwanza nawapongeza kanisa la TAG, wamefanya kazi nzuri sana. Tumepita kwenye banda moja hadi la mwisho, tumeona mambo mazuri na makubwa sana. Niseme siku nyingine wakifanya jambo kama hili waalike pia baraza la madiwani. Wakija madiwani wote hapa, kwa sababu sisi ndio tuna wananchi, tutakwenda kuwasemea, kwa sababu tumeona kuna mabenki, tumeona kuna jasiriamali mbalimbali wadogo. Kwa hiyo tumefurahi sana, lakini cha msingi wamefanya hili jambo siku muhimu. Leo ni nchi yetu tunatimiza miaka 60 ya uhuru. Wamefanya siku muhimu na jambo muhimu. Mimi niwapongeze sana kanisa pamoja na ninyi waandishi wa habari, kwa sababu bila ninyi habari haziwezi kutoka. Niwaombee kwa Mungu na niwatakie siku njema. Asanteni sana.
Asante sana.